Everything to support it.
Doki, una talanta ya kuigiza?
Jina la Doki limepatikana katika uigizaji. Tanzania wananijua hapa Tanzania kwa ajili ya kazi sana sana kwa ajili ya job ya uigizaji. Ndio jina, timbuko ya jina Doki imetokea huko. So if you are talking about it, Doki ni mwigizaji. Yaani naweza nikasema katika hawa Bahrain wote unaoona hapa, my actress and my actor. Si umeelewa? Utafuta those ones are top 3 in this country. And there.
Naomba niseme kwanza hongera kwa hilo, kwa sababu wengi wao tunakufahamu kutokana na jinsi ambavyo tunakusikia sana, unajua tofauti hata na uigizaji, lakini umeniambia kwamba ni moja kati ya actress wazuri sana. Kipaji hicho kilitokea tokea kipindi gani mpaka unakuja unafanya unapata hii fame ambayo unayo?
It was 1999. Yeah, ilikuwa kwa ITV. Kulikuwa kuna group inaitwaga Mambo Haya. Nyota Ensemble, yeah. So ndo kule nilipo start. Nilianza kule, but then nikawa na group yangu Get to All Generation. Nilikuwa nikirusha Star Television. Na baada hapo tukaingia kwa mambo mengine, mambo fashion design, business. Unajua niko na talanta mob eh?
Hatari.
Yes, not about to acting labda unijui poa.
Yeah.
I can act, I can sing, I can design.
Jamani,
Script writer. Ukiachana script writer, pia vile vile mambo ya decorations, mambo ya ushereheshaji, biashara, muziki, ndio hiyo I can sing and I can dance. Kwa hiyo niko na talanta mob.
Naomba niseme hongera kwanza.
Thank you very much, and hakuna kama mimi Tanzania.
Vipi kuhusiana na mdogo wako?
Na wadogo mob, yupi?
Vipi kuhusiana na Rich Mavoko na kipaji chake cha uimbaji na kile ambacho wewe unacho, unahisi unaweza kumfunika?
Kufunika na mfunika, kwa nini simfunike? Kwa sababu mimi I can shake, I can dance. Aha, si ndio? Naweza kumfunika.
Nimependa sana unaponiambia kwamba una vipaji ambavyo ni kama multi talented, naweza akasema hivyo.
Talented.
Kipi ambacho kwa sasa hivi unakipa uzito sana?
Uzito sana sasa hii Bahrain ni utangazaji na muziki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Everything to support it.
Doki, una talanta ya kuigiza?
Jina la Doki limepatikana katika uigizaji. Tanzania wananijua hapa Tanzania kwa ajili ya kazi sana sana kwa ajili ya job ya uigizaji. Ndio jina, timbuko ya jina Doki imetokea huko. So if you are talking about it, Doki ni mwigizaji. Yaani naweza nikasema katika hawa Bahrain wote unaoona hapa, my actress and my actor. Si umeelewa? Utafuta those ones are top 3 in this country. And there.
Naomba niseme kwanza hongera kwa hilo, kwa sababu wengi wao tunakufahamu kutokana na jinsi ambavyo tunakusikia sana, unajua tofauti hata na uigizaji, lakini umeniambia kwamba ni moja kati ya actress wazuri sana. Kipaji hicho kilitokea tokea kipindi gani mpaka unakuja unafanya unapata hii fame ambayo unayo?
It was 1999. Yeah, ilikuwa kwa ITV. Kulikuwa kuna group inaitwaga Mambo Haya. Nyota Ensemble, yeah. So ndo kule nilipo start. Nilianza kule, but then nikawa na group yangu Get to All Generation. Nilikuwa nikirusha Star Television. Na baada hapo tukaingia kwa mambo mengine, mambo fashion design, business. Unajua niko na talanta mob eh?
Hatari.
Yes, not about to acting labda unijui poa.
Yeah.
I can act, I can sing, I can design.
Jamani,
Script writer. Ukiachana script writer, pia vile vile mambo ya decorations, mambo ya ushereheshaji, biashara, muziki, ndio hiyo I can sing and I can dance. Kwa hiyo niko na talanta mob.
Naomba niseme hongera kwanza.
Thank you very much, and hakuna kama mimi Tanzania.
Vipi kuhusiana na mdogo wako?
Na wadogo mob, yupi?
Vipi kuhusiana na Rich Mavoko na kipaji chake cha uimbaji na kile ambacho wewe unacho, unahisi unaweza kumfunika?
Kufunika na mfunika, kwa nini simfunike? Kwa sababu mimi I can shake, I can dance. Aha, si ndio? Naweza kumfunika.
Nimependa sana unaponiambia kwamba una vipaji ambavyo ni kama multi talented, naweza akasema hivyo.
Talented.
Kipi ambacho kwa sasa hivi unakipa uzito sana?
Uzito sana sasa hii Bahrain ni utangazaji na muziki. Naweza sema lifestyle yetu iko hivi. Si kipindi cha raha wala hata tujuanagi. Kila mtu tu anakula bata lake wala hata tufuatanagi. Mama anaweza kaa hapa, mimi nikaa hapa, hata tusalimiane. Akaendelea.
Kama kulikuwa kuna Mavoko hapa au lakini shida misiba, matatizo kama iliyomkuta. Yes. Kwa hiyo sasa sana sana mimi na watu mob sana, labda nitoe hii kitu, watu wanajua mimi nimemshawishi Mavoko kutoka WCB. No. Yani big no. It's a big no, big.
Ilikuwa ni maamuzi yake mwenyewe.
Ilikuwa maamuzi yake mwenyewe, aliamua mwenyewe. At the end of the day alipotaka kutaka sheria zaidi, akanifuata kama ushauri, nimsaidieje bana, sister, I want to do this and this and this and this and this and this, unaonaje? Ngambia mi siwezi changia chochote kwa sababu hata ulivyoenda hujaniambia, mimi nilisikia tu nimekuona wewe kwenye news huko. Kwa hiyo I'm happy kuona kile unachotaka wewe kufanya. Kama unahitaji msaada nitakusaidia hivyo, lakini kingine tunaendelea tu, kila mtu na mambo zake.
Na mafanikio ya Rich Mavoko sasa hivi na kipindi ambapo alikuwa bado yuko WCB, unahisi ni wapi sasa hivi ameimprove?
Yaani naweza nikamwambia bwana, siwezi kumzungumzia sana Mavoko. Yaani kipindi cha kesi, kipindi cha matatizo niulize, lakini bata yake na mafanikio yake anayajua mwenyewe. Mimi siyajui.
Piga mama akija kumsalimia.
Kwa kweli naweza sema toka nimeondoka, toka siku ambaye tumesafirisha mdogo wetu Beatrice Gift alivyofariki, tulivyoagana pale kwa msiba, sijaifika kwa Mavoko. So I don't know kama kuna magari yanaingia au hayaendi. No, hata sijui. Last time nilimwona Chanika, lakini kwa mbali ilikuwa kwenye tamasha. Ya alikuja kwa Chanika kwenye muziki mnene, ndo nilisikia tu kwamba mdogo wako anaimba, ngambia no, no, ndo mwenyewe is the one. Baadaye nikamwona huyu anaenda kwa ngari, basi sijamuona tena.
Nimeona kazi moja ambayo imefanywa na Professor J sasa hivi, wameungana kama familia then wakafanya kazi pamoja. Wewe Richard Mavoko pamoja na mdogo wenu pia mwingine, tunaweza tukategemea kupata chochote kile kwenye hilo?
I don't think so, kwa sababu maisha yetu sisi tunaishi tunayajua wenyewe bwana. Yaani kila mtu na mambo zake. I don't think so if hivi unajua mimi sio muongo eh. Sitaki kuongeongea kivere kinini nini. I don't think so.
Jambo gani nitegemee kutoka kwako maybe mwishoni mwa huu mwaka kabla mwaka mwingine kuingia?
Mwishoni wa mwaka. Okay, ni kwamba tarajie kwamba naenda kufungua foundation, nitakuwa na kituo. Yes, nitakuwa na kituo changu ambacho iko ndo ndoto yangu ilikuwa kitambo sana. Yeah, my foundation ambayo sana sana itadili sana na watu ambao wenye matatizo maalum. Yes.
Ambayo hiyo foundation kwa namna ambavyo wewe umeistructure, imani yangu ni kwamba wanaokutazama pia huenda wakageuka kuwa support kwa upande wa hilo ambao unalifanya. Lengo lako kubwa sana utakuwa unadili na watu wa aina gani?
Wenye matatizo maalum, basi tuishie tu hapo.
Atahitaji kupata exclusive zaidi.
I don't want to talk much about these things, but when muda ukifika, I'm going to tell them.
Neno lako la mwisho kwa watu ambao wanakuangalia.
Huh?
Neno lako la mwisho kwa watu ambao wanakuangalia hapa.
Hi guys, I love you so much. I love you so much and this is Doki. Kuna kitu kimoja usijichanganye, unaambia kuna mwingine anakwambia, "Hey Doki, mbona unatuchanganya? Leo unatuonyesha uko kanisani, kesho tunakuona kwa stage ya muziki mnene." Ah, kwani mtu akiwa mwanamuziki haruhusiwi kwenda kanisani, haruhusiwi kwenda church, haruhusiwi ku praise and worship God? Lazima watambue kwamba anayekuwa stagini, kwa stage, that is Doki. Anayekuwa church, that is Umi. So umeelewa? Umeelewa? There is Umi and Doki. Kwa hiyo ikifika hatua ya kuvaa usika wa Umi, I'll be Umi. Ikifikia hatua ya kuvaa usika wa Doki, I'll be Doki.
Kirefu cha jina lako la Umi kabisa kabisa lote kamili.
Umi tu.
Umi tu.
Kuna wengine wanataka Umi Kulthum, Umar Khel, sijui Umi what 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 what. Me just Umi, I guess.
Na kwenye kipaji cha uimbaji kanisani mpaka upako unashuka. Jue.
Yes, I can very much. Kwa hiyo mimi napenda sana ku praise and worship God. And that I wish kama mimi ningekuwa mchungaji katika masaa 3, Mimi ningehubiri maybe 20 minutes or 15. Na kila kitu kinakuwa naenda sawa, lakini wewe ukuta unapiga kelele, unajikausha sauti, unalia, unalalamika, unalalamika. No man, usikufuru. Everything is gonna be alright. Jifunze kumsifu Mungu na kumtukuza. That's all.
Ya bwana, Pata ya time ya kuweza kupiga naye story. DOKI, thank you so much.
You're welcome, my dear.
Endelea kutuni ndani ya HBTV kwa ajili ya exclusive zingine nyingi zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.